Hii ni Juvyo kutoka idara ya habari, maelezo na msemaji mkuu wa serikali. Mimi ni Adelina John Bosco. Bila shaka ubuheri wa afya. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amekutana na kufanya mazungumzo na makamu wa rais wa Benki ya Dunia anayesimamia kanda ya Kusini Mashariki Bi Victoria Kwakwa. Pia Mheshimiwa Rais amefika katika ofisi za ubalozi wa Japani nchini Tanzania na kusaini kitabu cha maombolezo kufuatia kifo cha waziri mkuu mstaafu wa nchi hiyo Shinzo Abe aliyeuawa kwa kupigwa risasi nchini Japani tarehe 8 Julai 2022. Vile vile amefika katika ofisi za ubalozi wa Angola jijini Dar es Salaam na kusaini kitabu cha maombolezo kufuatia kifo cha rais wa zamani wa nchi hiyo Jose Eduardo dos Santos aliyefariki dunia nchini Hispania. Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa ameambatana na Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI Mheshimiwa Innocent Bashungwa katika ziara ya kikazi mkoani Dar es Salaam. Pamoja na masuala mengine, viongozi hao wamekagua miradi ya maendeleo mbalimbali inayoendelea mkoani humo ikiwemo ujenzi wa kituo cha mabasi Mwenge, ujenzi wa soko la machinga katika eneo la Mwenge, ujenzi wa uwanja wa mpira wa miguu manispaa ya Kinondoni, pamoja na ujenzi wa kingo za mto Ng'ombe na mfereji wa Kiboko katika eneo la Tandale kwa Mtogole.
Huu mfereji huu naomba sana majirani msiutumie kurushia takataka. Utaziba huu mfereji, tutashindwa kuuzibua, na baadaye kutakuwa na uchafu mwingi, eneo hili litakuwa na harufu kali. Tuuache mfereji huu uwe kama kivutio, na mkandarasi huyu aongezewe kazi nyingine. Hapa tuna daraja hili peke yake, wananchi kutoka hapa mpaka mwisho hawana mahali pa kuwasiliana upande wa kulia na kushoto. Injinia wa Kinondoni, hebu mje mtengeneze vidaraja vya kuvuka kwenda upande wa pili. Kila baada ya labda mita 100 mnaweka kidaraja kinakwenda kule, ili watu watembee waende wapate huduma zao.
Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, Mheshimiwa George Simbachawene ameipongeza halmashauri ya wilaya ya Mpwapwa mkoani Dodoma kwa kutekeleza vizuri zoezi la anwani za makazi alipotembelea kata ya Pwaga na Ruhundwa katika wilaya hiyo na kutoa wito kwa sehemu zingine nchini ambazo hazijafikia hatua nzuri kuiga mfano huo.
Nimefurahi sana, nimekiona nyumba mpaka za majani zimeandikwa anwani za makazi. Nimeona kibanda kimoja pale kimeandikwa anwani ya makazi na namba ya nyumba, zote zina nyumba zote zina namba zake. Jambo hili ni zuri, lakini kweli nimeona kibao kinaonyesha barabara fulani, barabara fulani. Kote hata nilikoenda milimani huko Galigali, Matonya, Mbuga, kote kuna anwani za makazi. Hongereni sana Mpwapwa, mmefanya kazi nzuri sana. Na nikuombe mwenyekiti wa halmashauri ujidai kabisa na mkurugenzi mjidai. Kama wa wilaya nyingine wanatakiwa waje wajifunze. Mimi nimetembea karibu hii nchi yote kuangalia maendeleo ya nani za makazi. Hii ya huku ni kali. Mmepiga hatua kubwa sana katika anwani za makazi, kwa sababu anwani za makazi lazima ziende na sensa. Unaposema unaitwa Mduile, unatoka Mpwanila, mtaa, barabara fulani, sehemu fulani, unajulikana kabisa, kwa sababu kile kibao kilichoonyesha pale kipo mpaka kwenye Google Map, kimesajiliwa kile kibao. Kwa hiyo vinajulikana viko vingapi na viko maeneo gani, kwa kufuata vile vibao watakapokuwa wanachukua wakati wa sensa za anwani za makazi.
Waziri wa Nishati Mheshimiwa January Makamba leo ameanza ziara ya siku 21 katika mikoa 14 na wilaya 38 kukagua na kusimamia miradi inayotekelezwa na wizara pamoja na taasisi zake kwa lengo la kuinua uchumi wa Watanzania, ambapo atapokea maoni na kero kutoka kwa wananchi ili serikali iweze kutekeleza na kutatua changamoto hizo.
Lakini vile vile tutakuwa tunatoa ufafanuzi kuhusu masuala mbalimbali yanayohusu sekta yetu ya nishati, ikiwemo kufafanua na kuelezea zaidi kuhusu vipaumbele vya wizara kwa mwaka ujao wa fedha kama ambavyo vimepitishwa katika bajeti yetu ya wizara bungeni katika bunge liloisha. Cha nne, Ni kuhakikisha kwamba tutazungumzia masuala ya uboreshaji wa huduma kwa ujumla zinazotolewa na wizara na taasisi zake. Kama mnafahamu, sisi kama wizara tunazo taasisi zinazotoa huduma kwa wananchi moja kwa moja, ikiwemo TANESCO, ikiwemo REA, ikiwemo EWURA. Kwa hiyo sisi kwenye serikali tunaita wananchi, lakini TANESCO inayohudumia ni wateja. Wateja lazima na wanalipa kwa huduma ile. Lazima wahudumiwe vizuri, lazima waridhike kwa huduma inayotolewa, lazima waheshimiwe.
Mtazamaji, asante kwa kuangalia Juvyo kutoka idara ya habari Maelezo, na kwa taarifa hiyo ndio tunafikia tamati. Mimi ni Adelina John Bosco, tukutane tena siku nyingine.